Kenya imeandika historia mpya baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kutimuliwa na baraza la Senate, ikiwa ni mara ya kwanza kwa naibu rais kutimuliwa nchini humo. Hatua hii imefikiwa baada ya siku mbili za majadiliano ambapo maseneta wasiopungua 53 walipiga kura kumwondoa Gachagua kutokana na shtaka kuu la kuhusishwa na ufisadi na mashtaka mengine yaliyokuwa yakimkabili. Kati ya mashtaka 11, maseneta waliridhia matano. Hata hivyo, kilicholeta utata zaidi ni hali ya kiafya ya Gachagua ambaye alishindwa kufika mbele ya baraza kujitetea kutokana na kulazwa hospitalini, kwa mujibu wa taarifa ya daktari mkuu Dr. Dani Gikonyo. Gachagua alipata maumivu makali ya kifua na kulazwa kwenye hospitali ya Karen jijini Nairobi. Wakili wake Paul Muite aliliambia baraza kuahirisha kikao hadi Jumanne ili mteja wake aweze kujitetea, lakini ombi hilo lilikataliwa. Kwa upande wa maseneta wa upinzani, Seneta Stewart Madzayo aliweka wazi hisia zake kuwa ingawa wana matumaini naibu rais atapona haraka, walikuwa kwenye njia panda ya kuendelea na mchakato huo bila uwepo wake au kumsubiri. Seneta Seki Kanari wa Kajiado alisikitika kuwa Gachagua ametimuliwa wakati akiugua, akisema sio haki wala sawa. Mashtaka dhidi ya Gachagua yalijikita zaidi katika ufisadi, ambapo alidaiwa kutumia vibaya madaraka yake kujipatia mali na kandarasi kinyume na sheria. Moja ya tuhuma kubwa iliyokuwa ni kujipatia kandarasi ya vyandarua vya mbu yenye thamani ya shilingi bilioni 3.7 kupitia KEMSA kwa njia zisizo halali. Hata hivyo, baadhi ya maseneta waliopinga hatua hiyo wakisema hakuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha mashtaka hayo. Licha ya changamoto za kiafya na mvutano wa kisheria, baraza la Senate liliamua kuendelea na mchakato wa kumwondoa Gachagua. Rais sasa atakuwa na siku 14 kumteua naibu rais mpya ambaye atahitaji ridhaa ya bunge la taifa. Wakati huo huo, Gachagua anaweza kukimbilia mahakamani kupinga uamuzi huo, lakini kikatiba milango ya kuwania uongozi wa umma imefungwa kwa sasa. Hii ni hatua ambayo imeacha maswali mengi kuhusu hatua yake ya kisiasa.